Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kutia neno. Ameweza kutia neno kuhusiana na issue nzima ya wimbo mpya wa kwake Diamond Platnumz Achii ambao kamshirikisha Koffi Olomide. Ase Achi Dangote, Achi Chidi Benz, Achi Chiche. Haya bwana, ngoma fulani tali kulikweli, tali kulikweli, acheke cheke, ainaitwa Achi Che Ache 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 Ache. I say, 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 I say. Sema Diamond bwana kwenye kudansi yuko vizuri. Kimwangalia jinsi ambavyo jamaa anaenda na hizo step, yuko vizuri. Juma Lokole ni mmoja kati ya watu pia ambao wanapenda sana haya mambo ya Ngwasuba. Haya, wanapenda sana haya mambo ya Ngwasuma, ndo mambo yao haya. Juma Lokole tunafahamu mara ya kwanza alikuwa ni dansa wa Matwanga Pepeta, sijui wa nani huko, wale watu wa Ngwasuma wale, na alikuwa anasema kwamba raha yake yeye alikuwa anapenda jinsi ambavyo, yani anasema yeye alikuwaga ni mchonganishaji. Yani jamaa alikuwa anapeleka maneno huku kwa Wakongo, anapeleka pia huku, alafu anakuja wanaanza kutukanana wale Wakongo. Kwa hiyo yeye anasema nilikuwaga naona raha sana kuwachonganisha wale Wakongo, akianza kutukanana mimi nakaa pembeni naona raha kweli kweli. So Juma Lokole alikuwa ni mtu wa huko, ni mtu alikuwa ni dansa wa nyimbo za Kikongo. Sasa hapa Juma Lokole akaja akatia neno kwa kusema kwamba sasa hapa tutavunjana viuno. Akamtagi Diamond, akamtagi Koffi Olomide, wimbo wa taifa huo, tuvunjane viuno. Akaja akasema sasa hapo kijana ndo wataenda kutafuta hiyo kwamba sasa hapo vijana ndo wataenda kutafuta sketi Karume, wakate viuno. Anasema kwamba jamaa anawaponza kweli kweli vijana. Yakaja akasema kwamba hamna kitu hapo, amekopi wa ubunifu sifuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaweza kumuonea wivu mtu ambaye anahitaji kuonewa huruma, peleka sura mbaya huko kama uvungu wa gari. Huyu akaja akasema waliorudia tujuane, mbona tamu kushinda asali jamani. Huyu akaja akasema Simba la Masimba Dangote ai, anasema niko hapa huku natikisa na kichwa changu taratibu. Kwa sababu kwamba siamini kama amekaa akaumiza kichwa, maana kwa kukopi kaka mpaka ananichosha bosi wangu. Kwa sababu kwamba nisiwe mnafiki, mi Mondi nampenda tu kwa kucheza. Yaani anacheza kucheza ananikosha balaa, na anajua hatumii nguvu nyingi, simple tu, ila utakubali. Yakaja akasema huyu Mondi au mbona siku hizi kapauka sana, amepungua. Yakaja akasema kwamba sielewi kilichoimbwa hapo, ila nasikia achi achi achi. Yakaja akasema kwamba huwezi elewa, kwa sababu kwamba Diamond kweli ni genius, sielewi Kikongo lakini naimba na mobimba. Yakaja akasema kwamba kubabababeki Mondi once again, kwa sababu kwamba sketi ya Zuchu hiyo, kwa sababu kwamba hii imeenda, kwa sababu kwamba hapana Mondi, kama umechoka chukua break kwanza, si unaona unavokaa sasa. Anasema kwamba si unaona ulivyokaa sana ukaja na yatapita na Zuena mpaka leo hazijachuja. Akaja akasema kwamba watu kwamba nyimbo watu wanazozipenda kukatika mshikaji wangu. Akaja akasema pia kwamba irudiwe irudiwe jamani, kwa sababu kwamba taifa gani tena, kwa sababu kwamba hakuna nyimbo hapa, kwa sababu kwamba mbona kazi mbona nazi sukari, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole please mwambie Chibu anipe hiyo sketi, suruali abaki nayo. Kwa sababu kwamba kweli huyu jamaa amepania.
Yakaja akasema kwamba oh, sasa Emma pamoja na Moziobo bado nang'ang'ana na staili ya wa huku tayari mshavumbua nyingine. Hii resi ni wito mzee. Anasema kwamba haiwezi make. Huyu akaja akasema Wasafi for life. Akaja akasema ila muwe mnatuambia Nasibu asilegeze sana mdomo jamani, hata kama ni mbwa mbwa do kwamba hata okay, hata kama ni mbwembwe. Sasa alivyoiandika jamani, mimi kazania mbwa mbwa. Yakaja akasema brother Diamond Platnumz ni mwamba sana. Huyu akaja akasema Koffi anaga kazi mbovu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema aichi, anasema mbona kama jamaa amepania sana ise, kwa sababu kwamba tumeisha wapenda challenge. Juma naomba niwe mwanafunzi wako, kwa sababu kwamba Diamond anatuharibia vijana mtaani. Utakuta kijana anacheza utasema analipa, akitoka hapo anakwenda kuvizia ugali huwa kengele kwao. Ndi kwamba kijana anacheza mtaani utasema analipwa, lakini akitoka hapo chakula tu kupata anaenda kuvizia nyumbani wa ugali wa kengele. So yakaja akasema kwamba anasema kwamba mpende sana mkeo, mpende sana mmeo, walioko nje wana kuhitaji tu bali uliye naye anakutaka. Ogopa kuwa mahitaji, maana mahitaji hutumika na kuisha thamani yake, kisha utafutwa mengine tena. Okay. Kwa sababu kwamba hivi mziki umeshawashinda hadi mkaimbe matikiti au nimesikia vibaya? Mwingine pia akaja akasema kwamba hii mara 82 naangalia ise. Anasema chuma ndo hichi sasa. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sita pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.